Uwanja huu ulizinduliwa mnamo mwaka 1989 na aliyekuwa makamu wa rais wa wakati huo Alhaji Hassan Mwinyi, ambapo baadhi ya wananchi wameikumbusha serikali kuendeleza uwanja huu muhimu kwa uchumi wa taifa.
Kwa ujumla ni kama uwanja huu umesauliwa sana, kwa sababu vitendo vingi vinafanyika kama hivi mnavyoona, kilimo, watembea kwa miguu, bajaji, bodaboda kama hivyo.
Hatujui wenye wamelima walipewa vibali na nani, si wenyewe tunashangaa ni uwanja ambao unatakiwa uboreshwe. Tunashangaa tumekuta watu wamelima, hatujui aliyowaambia ni nani, labda kiongozi, labda kama aliwaruhusu.
Kwa sababu hapa tunapafahamu fika fika miaka nenda rudi ni uwanja wa ndege. Sasa inakuwaje tena inageuka kuwa shamba? Watu kukosa mashamba ndio tuje kulima uwanja wa ndege? Kwa nini tusilime makaburini? Kwa mimi ushauri wangu, huu utaratibu uvunjwe, usirudiwe tena. Ili tuwe tunaangalia ndege zetu zikitua kwenye uwanja wetu.
Je, uwanja huu wa kutua na kuruka ndege mjini Sumbawanga umebadilishwa matumizi? Kaimu meneja wa uwanja wa ndege ndugu Deodatus Sungura anakiri kuzidiwa na wavamizi hao kutokana na uwanja huo kutokuendelezwa na nyasi zimekuwa zikikua hadi kusababisha vichaka.
Kauli ya mamlaka, uwanja haujabadilisha matumizi. Uwanja uko kwenye matumizi yale yale ya kawaida ya kuruka na kutua ndege. Kwa sababu maeneo yanaishi watu wa majirani na kiwanja chetu wamekuwa wakitupa takataka kutokana na majani yanakuwa marefu kule. Kwa hiyo baada ya kulima maharage imetusaidia kutupunguzia masuala nini ya ufyekaji wa majani, kwamba majani kule yatakuwa mafupi. Na siku za nyuma tuliwahi kuomba polisi watusaidie kufanya hiyo kazi. Siku za nyuma waliweza kuja hapa wakafanya patrol, kaona kamata baadhi ya watu. Kweli hiyo trespass ilipungua. Lakini baada ya hapo walitoweka kabisa. Tukaendelea kupata hiyo changamoto ya vyombo kukatiza ndani ya kiwanja.